السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, ikiwa ni raddi ya tatu, الرد المحرق على الهذيان المفرط, raddi au majibu yenye kuunguza dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka, naye ni bwana Ayub, maarufu kwa Ayub Muhammad Mzee, na ukitaka kama tulivyosema utamuita Kibwengo kama alivyojiita yeye mwenyewe, bali anayakariri hayo kwa kusema tumeingia kwenye msitu wa vibwengo, kwa yeye ni Kibwengo, na wala hakuna kigegezi katika kumuita jina hili kwa sababu sama bihi nafsahu, amejiita yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu asilalamike yeye atukana. Ndugu yetu huyu Allah muongoze, atuongoze sisi kadhalika, atuthibitishe juu ya haki. Kama nilivyowaambia katika mhadhara uliopita kwamba yeye hana hoja, ana shubuhati ambazo zimeufunika ubongo wake, min baini yadaihi wa min khalfi, mbele yake na nyuma yake, haoni haki. Allah auondoe mfuniko ulioiziba akili yake hii. Baada ya kuwa anasoma vitabu vya watu ambao wamepinda kuiacha njia ya salafu salih, wakapindisha katika asma wa sifat, sifatullah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika wale waliopata zaigh katika ahlus-sunnati wal jamaa almutaakhirun, ambao walikuja baadaye wakakhalif ijma' ya salaf hadhihi al-umma, na kadhalika akatumia akili yake katika kuhoji maneno ya wanawachuoni. Yeye anatumia sana akili kuliko vile ilivyothibitishwa katika kitabu na sunna na ufahamu wa salafu salih. Kwa hiyo hoja zake zinatoka sehemu tatu. Ima akitaja, wewe ukimsikiliza akitaja, ima atawataja wanachuoni katika ahlus-sunna lakini waliopata zaigh katika jambo hilo la sifatullah subhana, sifa za Allah jalla wa ala, wakafanya tahrif. Au atawataja watu katika ahlul kalam Wanawachuoni lakini ambao wana maradhi kama yeye na wameradiwa katika hilo, katika Jahmiya, Mu'tazila na Ash'ira, au atatumia akili yake. Hayo ndio mambo matatu anayoyategemea bwana Ayubu, na sisi tumekuja kuifunua stara yake biidhnillah. Na namwambia Ayub kwamba hakuna kukimbia, kwa sababu watu wa batili walivyo, wakianza mjadala mara ya kwanza anakuwa na nashati na uchangamfu, anaweza kaja na vitisho, makeke mengi, takumeza wewe, takutafuna, takuchoma msumari, vyote hivyo, lakini vitaisha biidhnillah. Na sisi tutaenda hivi hivi, imma wa imma, ima mimi au wewe. Kwa hiyo sitokuacha biidhnillah, muda wako unazungumza sitokuacha, labda uingie mada nyingine. Maana katika ujanja wake anautumia, akizungumza anaweza kaenda akachomeka neno, na ukitaka mada hii pia tutaendelea, tutafanya. Mimi sitaki mada nyingine isipokuwa ya hii ya ithbatu uluwi llahi ta'ala ala arshihi na ya nuzul. Hii ndio mimi na wewe, na sitokuacha mpaka uache kuizungumzia. Ukiingia kwenye mambo yako ya sira, si fiqhi, si hadithi, huko nitakuacha inshallah. Lakini kwenye hili muda wa kuwa bado wewe ni munharif, umepinda, mimi sikuachi biidhnillah. Kuna baadhi ya watu wanatoa ushauri mzuri na unawajihi kwamba huyu bwana huyu, wananiambia huyu bwana hana akili nzuri, utashindana naye huyu ni kama kushindana na kichaa, kichukua nguo zako na ukamkimbiza, utaonekana wewe kichaa. Lakini kwani dawa ya kichaa akiwa anapiga watu, si anapigwa naye, anakamatwa, anafungwa kamba, si ndio hivyo? Sasa kichaa chake kitaishia hapa insha Allah. Katika mambo ambayo bwana anayapinga ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kuwa Allah yuko juu, isipokuwa amejificha kwenye kichaka cha bidhatihi, kwa dhati yake, kama vile mashia ambavyo wanawatumia ahlul bait katika kuwasema maswahaba, wanajificha nyuma ya ahlul bait hali ya kuwa hawakubaliani na ahlul bait. Sasa yeye anadhanisha watu kana kwamba anakubali kule kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, kwa sababu ukishasema Allah yuko juu utakuwa tayari ushathibitisha kwamba dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala iko juu, kwamba yeye Allah yeye mwenyewe. Tukisema kwa dhati yake, maana yeye mwenyewe Allah yuko juu, na huo ndo muradi wa nususu zote zilizokuja ambazo tunazisoma hapa. Siku ya kwanza kabisa katika mjadala huu tulianza na kusoma ayat katika Qur'an ambazo sisi hatukutangulia kuzisoma, bali ni salafu salih walizitumia aya hizo. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa thumma istawa 'ala al-'arsh ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib aamintum man fi as-samaa ya Haman ibn li sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati. Bali huyu amekuja na itikadi mbovu hata kuliko Firaun, kwa sababu Firaun alithibitishiwa na Musa alayhi salam kwamba Mola wangu yuko juu, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Firaun yeye akanadai kwamba ajengewe jengo ili afikie hizo mbingu, amfikie Mola wa Musa alayhi salam. Kwa hiyo bwana Ayubu akili zake hata za Firaun zina afadhali, bali amekuja na itikadi ambayo hata makafiri hawana. Hawa Kristo hawa wanajua kwamba Allah yuko juu, lakini yeye kwa sababu amebadilishwa akili na vitabu vya mfalsafa akawa amepinda katika hilo. Sasa inatakiwa mfahamu kwamba sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa tunathibitisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa vile alivyojithibitishia yeye mwenyewe au kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndilo tunalolithibitisha, pasi na kuleta namna wala kupindisha wala kuleta mfano kufananisha na sifa zake Allah na sifa za viumbe, wala hatuleti kaifia ya sifa za Allah kama kaifia ya viumbe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay'un, hakuna kitu chochote mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo, wa huwa as-sami'ul basir, yeye Allah anasikia na anaona.
Lakin sam'uhu la kasam'ina, kusikia kwake Allah sio kama kusikia kwetu. Kadhalika kuona kwake Allah sio kama kuona kwetu. Kadhalika ilmu yake Allah sio kama ilmu yetu. Sisi ilmu yetu imetanguliwa na jahil, lakini utasikia fulani alim, sio fulani ni mjuzi, ana ilmu huyu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni alimun khabir, Allah ni mjuzi mwenye ilmu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, ilmu yake ni kama ilmu ya viumbe? Aljawabu la. Sasa wewe chukua kiasi ya haya kwenye sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi tunaposema Allah yuko juu ya arsh kwa dhati yake, hatumfananizi Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake kuwa juu, bali Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kwake juu kunalingana na utukufu wake. Na kadhalika, narudia, haimaanishi kwamba kuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu basi amegusana na arsh au amekaa kwenye arsh. Hakuna katika Ahlus-Sunna kuanzia salaf wala khalaf aliyekuja na madai haya katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Na hayo madai ya kutusingizia sisi kwamba tunadai kwamba Allah amekaa kwenye arshi ni bwana Ayub na mfano wake. Sasa bwana Ayubu yeye ana mtu wake anaitwa Abdul Majidi. Juzi kampigia simu akitaka athibitishe kwamba hajajibu. Mimi nilikuwa sina haja naye sana, lakini katika vitu alivyovizua huyo Abdul Majid ambaye ni mfano wa Ayub, naye akasema hawa watu walivyo ndivyo walivyo hivyo. Wanadai kwamba kusoma vitabu vyao hivi ya muasiruna hawa, maneno mfano wa haya, wanadai kwamba Allahu qa'idun ala arshihi, Allah amekaa juu ya arshi yake. Sisi tumwambia Abdul Majid akilete hicho kitabu, wallahi innahu laminal kadhibin, hakika yeye ni katika warongo, anawasingizia Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Na nilimwambia Ayub kwamba wewe usipothibitisha haya kwa Ahlus-Sunnah wal Jamaa ulivyotuzulia kwamba sisi tunawahimiza watu na kuwafundisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kile kinacholazimu kukaa juu ya arshi, sisi tutakasimiana na wewe mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anaona ni jambo la maskhara, lakini nakwambia kwamba sisi tutasimama na wewe mbele za Allah uthibitishe kwamba sisi tunawafundisha watu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kitu chenye kulazimu kukaa juu ya arshi. Sasa alivyokuwa mjinga huyu bwana alipokuwa anajibu maswali yangu, kwa sababu maswali kavirigiza virigiza, anasema nilipomuuliza swali hili la kwamba una ushahidi wowote kwamba sisi twasema hivyo, yeye akasema kwani wewe Jamada ukimwambia mtoto wako nenda shule, ukimwambia mtoto wako nenda shule, kuna ulazima wa kumwambia vaa uniform? Ukishasema nenda shule, maana yake itabidi avae uniform, avae viatu. Kwa hiyo hivyo ni lawazimu. Kwa hiyo nyinyi mkishasema Allah amekaa kwenye arshi, tayari mmemjalia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kinacholazimu kukaa juu ya arshi. Tunafahamiana? Na hakuna katika Ahlus-Sunna aliyedai hilo. Pia akadai kwamba wewe Jamada hukuwepo, washai kuyasema hapo, kadhib, mwongo. Kwa sababu Ahlus-Sunnah wal Jamaa qadiman wa hadithan wa katika msimamo mmoja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ala al-arshi istawa, yuko juu ya arsh, bainun min khalqihi, ni mwenye kujitenga na viumbe vyake. Sasa likisemwa neno bidhatihi, bwana huyu lamtia kigegezi. Ana kwa nini aseme bidhatihi? Pamoja na kwamba kabla ya hapa ashakana istiwa, yani kule kuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu, ila ashalipinga kwa sababu anasema Allahu mawjudun bila makanin, Allah yupo pasi na sehemu. Maneno haya akikusudia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana makan, anakusudia kupinga istiwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa Allah yuko juu ya arshi. Ndio makusudio ya bwana Ayub na mfano wake. Na hizi ni fikra zimeletwa na Jahmiya, wafuasi wa Jahm ibn Safwan, na kabla yake Ja'du ibn Dirham, na kabla yake kuna silsila ambayo kwenda kwa Myahudi ambaye alimfanyia sihri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wana silsila kutoka kwa Myahudi ama bwana.
Kwa hiyo akisema sisi makafiri, kwa sababu katika maneno yake anasema Jamada akichinja kuku au mbuzi mimi sili kwa sababu mimi ni kafiri. Sasa sijui kwa msimamo huu kafiri wamrudia nani? Na mimi nilimwambia sisi hatumkufurishi. Kwa sababu Ayubu nataka nimwambie matusi yake yale hayasaidii chochote katika mjadala huu, bali unazidi kujifedhehesha kwa watu na kukuona wewe ni kichaa. Kwa sababu kila anayezungumza anasema huyu jamaa tukana tu, aingie kwenye shakhsia za watu wasiokuwemo. Mimi najadiliana na yeye, yaingiza watu wasiokuwemo. Sasa hii ni jambo ambalo anafanya makosa. Wewe jibu hoja zangu. Anaweza kaongea dakika sali moja dakika 50 afa akataja pointi moja au mbili, yaliyobaki matusi, kejeli, vijembe. Hilo halisaidii chochote. Lete hujja na barahin za kuyakanusha yale ambayo mimi nakueleza kutoka salafu salih na aimmatul huda, uyakanushe na si kwa porojo tu. Sasa inatakiwa tufahamu kwamba katika jambo la dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala kuithibitisha kwamba kutopokelewa au kutokuja lafdhi hili la bidhatihi katika Qur'ani na Sunna halimaanishi kwamba jambo hilo ni munkar au batil. Muda wa kuwa maana yake ni sahihi, inanafikiana na nusus za kisheria kwa ufahamu wa salafu salih, na ikawa neno hilo halifungamani na maana ambayo ni batil, na ikawa kuna haja ya kulitumia neno hilo katika maneno ya kutafsiriwa, basi hakuna ubaya kuliachia neno hilo katika kulizungumza. Na imepokelewa kutoka salafu salih alfadhi mbalimbali katika masaili ya aqida ambayo hayakuja katika Qur'an wala katika Sunna, lakini ni sahihi katika maana zake. Mfano wa kauli yao waliposema salafu salih, alquranu kalamullahi ghairu makhluqin, Qur'an ni maneno ya Allah na sio kiumbe. Na walillahi alhamd, Bwana Ayubu Kibwengo hilo analithibitisha la kwamba alquranu kalamullahi ghairu makhluqin, lakini halimo kwenye kitabu wala sunna. Sasa sisi tuanze kumgangamiza, tueleze umepata wapi katika Qur'ani au sunna? Kule ulipoyapata haya maneno ya kuthibitisha kwamba Qur'an ni kalamullah, ni maneno ya Allah na sio kiumbe, ndio huko huko palipatikana bidhatihi, kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya istinbat ya ahlul ilm ambao wamekielewa kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lafzi la kusema ghairu makhluq halijaja katika Qur'ani wala sunna, yani kwamba sio kiumbe. Pekua Qur'ani nzima wala sunna hutopata, isipokuwa salafu salih wameliweka hilo kwa sababu ya haja iliyopatikana baada ya kutokea viumbe wanaosema alqur'anu makhluqun, wao wakasema alqur'anu kalamullahi ghairu makhluq, na likathibitishwa hilo, na ndio msimamo wa ahlus sunnati wal jamaa. Lakini hili limefahamika na kutoholewa katika Qur'ani na Sunna, na kadhalika limekuja neno hili la kutumia lafzi ya bidhatihi, kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, au binafsihi, au kwa nafsi yake, na ndo maana yake hasa iliyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndo maana salafu salih, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa na kiminyano katika jambo hili. Walipoambiwa tu Ar-Rahman ala al-arshi istawa, wao wakazipitisha aya kama zilivyokuja, kwa sababu washajua kwamba Allah yeye mwenyewe ndio yuko juu ya arshi. Hawakufanya ta'wil wala tahrif wala tamthil wala takyif, hawakufanya chochote katika hilo, bali wao walizipitisha kama zilivyokuja. Na ndio maana al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala asema amirruha kama jaat, zipitisheni kama zilivyokuja, zipitisheni kama zilivyokuja, kwa maana msifanye ta'wil. Tunafahamiana, kama wanaoifanya kina Ayub na mfano wake. Wala msifanye tahrif. Tahrif ni kugeuza maana, kuitoa kwenye dhahiri yake. Dhahiri inaonyesha kwamba Allah yuko juu ya arshi. Tunafahamia, kwa sababu mtu anasema tahrif, tahrif ni kugeuza maneno, kuyatoa nje ya ile dhahiri yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa alqahiru fawqa ibadi, yeye Allah ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja, yuko juu ya waja wake. Sawa. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi, wewe ukafanya tahrif, ukaitoa nje ya dhahiri ya maana yake. Hiyo hawakufanya salaf, na hilo analikiri Bwana Ayubu kwamba salaf walizipitisha kama zilivyokuja, lakini kwa sababu yeye amechanganyikiwa anasema sasa umeona jamaa wanataka takiifu, unasema bidhatihi. Hivi kweli hata mtoto mdogo mdogo kabisa ukisema bidhatihi umefanya takiifu, umeleta namna. Namna ni kusema hivi, Allah yuko juu kwa hivi, yani kwa maana ima amekaa au amelala au amesimama, ukamletea namna Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyo juu. Hiyo ndio maana ya takyif. Bwana Ayubu, elewa hilo. Wa subhanahu wa ta'ala an dhalik uluwan kabira. Kwa hiyo sisi ahlus sunna tunamthibitishia Allah kwa dhati yake kwamba yuko juu ya arshi. Je, yukoje juu ya arshi? As-su'alu anhu bid'ah, kuuliza kuhusu hilo ni uzushi. Ndivyo Imam Malik alivyotuambia na wengineo katika ahlul ilm. Bali Ummu Salama radhiyallahu anha amesema hivyo hivyo, al-kayf ghairu ma'lum. Kwa hiyo hii dhati bidhati hii Ayubu isimchanganye. Tulisoma kauli katika muhadhara uliopita siku mbili, Alhamis na Ijumaa iliyopita, yeye kaukataa ule muhadhara, akasema mimi siuzingatii huu kwa sababu amevunja makubaliano. Tafsiri mimi na yeye tuliandika mkataba, amevunja makubaliano, alisema hata nijibu mpaka nimalize. Na yeye pia akavunja makubaliano. Yeye katika audio yake ya kwanza alisema nitamjibu siku 4 au 5 ili nisimchoshe kusikiliza. Kwa hiyo na yeye kavunja makubaliano. Basi na mimi nikaingia baada ya kumaliza siku 4 5 hizo, na mimi nikaanza kuzungumza. Kwa hiyo aliyevunja makubaliano ni nani? Ni yeye. Mimi nimeongea siku 2, kaongea wiki 2. Yaani kuanzia Jumamosi mpaka Jumatano, tena Jumamosi mpaka Jumatano. Aongelea hilo alafu antakhabbat. Zunguka huko arudi huko, mara ajigonga gonga kama mtakavyokuja kuona insha Allah. Sasa sisi tulizitaja akwali, ninazirudia ili kwa sababu asije akaita kisingizio mimi muhadhara ule siuzingatii. Utauzingatia tu inshallah, kwa sababu ulisema nikusubiri umalize, sasa umemaliza. Wanawachuoni wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa katika kutumia neno bidhati, kwa sababu amesema niletee salaf, na katika maswali yake ameyataja hayo. Maswali yake mawili yanakaririka jambo hilo moja, niletee katika salaf ambao wametaja bidhatihi. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala katika Al-Ulu anasema, amenukuu maneno ambayo yamepatikana katika risala ya al-Imam Abu Muhammad ibn Abi Zaid Al-Maghribi, Sheikh al-Malikiyya huyu, katika mwanzo wa risala yake ambayo imetangaa fi madhhabi Malik, al-Imam anasema, huyu al-Imam Abu Muhammad ibn Abi Zaid Al-Maghribi rahimahullah ta'ala anasema, wa annahu ta'ala fawqa arshihi al-majidi bidhatihi, na kwamba yeye Allah hali ya kuwa ametukuka yuko juu ya arshi yake iliyotukufu kwa dhati yake, bidhatihi, kwa dhati yake, wa annahu fi kulli makanin biilmihi, na kwamba yeye Allah katika kila mahali yuko Allah subhanahu wa ta'ala katika kila mahali kwa ilmu yake, kwa maana ahata bikulli shay'in ilma. Huyu imam amefariki mwaka 386. Leo nitawataja wote miaka, kwa sababu yeye katika mambo anayofanya hataji miaka ya kufa wale anawataja, ataja tu. Mimi nakwambia hao ni khalaf na wamekhalif ijma', wataje miaka yao ya kufa alafu tukuoneshe kwamba hawa ni khalaf unawataja wewe. Wala anawataja yeye, anataja tu fulani amesema hivi, Fakhruddin Razi, nani Al-Baqillani, fulani na fulani, awataja tamamina mukhalifun ahlus-sunna ambao wameteleza katika hilo, wote ataja tu. Sasa huyu amefariki mwaka 386. Sasa yeye anadai kwamba mimi aliponikataza kumleta Sheikh Albani na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahumullah, mimi nikakimbilia kwa wale ambao wametangulia miaka 500 huko, 300, 500. Wewe bwana Ayubu huna aibu wewe. Huyu bwana amefariki mwaka 386. Sasa hivi tuko mwaka 1446. Miaka mingapi imepita? Naam? Miaka 1000 na sawa. Yani huyu ametamka maneno haya ya bidhatihi miaka 1000 na iliyopita. Huyu nani? Abu Muhammad, al-Imam Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Maghribi, huyo wa kwanza.
Na al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika al-Ulu, kwa sababu yeye anasema huyo Imam adh-Dhahabi si wenu, hivyo unavyomtaja yeye hana msimamo huo mbovu wa hovyo hovyo, si kweli, ana msimamo huo huo. Na ndio maana amerakiz na akaandika kitabu Al-Ulu lil-Ali al-Ghaffar. Ameandika kitabu hiki kwa ajili ya kuthibitisha kile ambacho amekithibitisha Ahlus-Sunnah wal Jamaa, na akawataja kwa tabakati, akaanza na ayat, akaja ahadith, akaja kauli za maswahaba, akaja kauli za tabi'un, atba'u tabi'in, a'immatul huda, jail baada ya jail, anawataja wote mpaka mwisho wa kitabu chake. Utasemaje kwamba hana msimamo huo wa ovyo? Sasa yeye akastadili na maneno, nilipotaja maneno ya al-Imam Sijzi rahimahullahu ta'ala, al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, yeye eti aliposema katika maneno hayo kwamba aliposema kwamba wa huwa alladhi naqalahu anhum, na haya ambayo amenukuu Imam Sijzi kutoka kwa hawa kina Sufyan ath-Thauri na wengineo, mashhurun mahfudhun, ni mashhur na ni mahfudh, siwa isipokuwa kalima bidhatihi, isipokuwa neno bidhatihi. Fa innaha, akasema fa innaha, yeye akasema min kaisihi. Bwana Ayubu anasema min kaisihi, fa innaha min kaisihi, sio Kiarabu hicho kakitoa wapi? Fa innaha min kisihi, akahaya ametoka kwake mwenyewe, yani mfukoni mwake. Kisha akasema hivi, yeye anaishia hapa hapa Ayubu anasema angalia anavyonijibu huyu Imamu Dhahabi, ananiradi mimi. Yeye anaendelea Imamu Dhahabi kuishia hapa, anasema hivi, nasabaha ilaihim bil ma'na, ameyanasibisha haya kwao kwa maana, iliyokusudiwa katika maneno yao kuthibitisha uluullahi bidhatihi, kwa maana wao walielewa maana yake ni hivyo. Tunafahamiana? Kwa hiyo nasabaha ilaihim bil ma'na, ameyanasibisha maneno haya kwao kwa maana, liyufarriqa baina al-arshi wa baina ma adahu, ili afarikishe baina ya arshi na baina ya kisichokuwa arshi. Haya ndio malengo ya Imamu Sijzi, amenukuu kwao kwa maana yeye Imamu Sijzi alielewa nusus kwamba zinakusudia bidhatihi. Tunafahamiana? Na wakati huo wa maswahaba haikuwa na haja ya kutaja ile bidhatihi kwa sababu hakuwepo na mpinzani kama Ayubu. Kwa hiyo waliokuja baada yao wakawa wanalithibitisha hilo kwa sababu kuna waliokanusha kama Ayubu. Tunaelewana? Sasa huyu al-imamu wa kwanza amelithibitisha hilo. Kisha al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake hicho akataja katika kitabu chake kwamba waqad taqaddama mithlu hadhihi al-ibarat, akitaja maneno ya bwana, baada ya maneno hayo yataja afanya taaliq akisema waqad taqaddama mithlu hadhihi al-ibarat an Abi Ja'far ibn Abi Shaybah, na kwa hakika yametangulia mfano wa maelezo haya kutoka kwa Abu Ja'far ibn Abi Shayba. Abu Ja'far ibn Abi Shayba tamtaja inshallah miaka yake ya kufariki huko mbele tutapotaja kauli yake. Wa Uthman ibn Sa'id Ad-Darimi, na itataja maneno yake inshallah, na Uthman ibn Sa'id Ad-Darimi. Wakadhalika atlaqaha Yahya ibn Ammar wa'idh Sijistana, na kama hivyo ameachia kwa kuyataja Yahya ibn Ammar wa'idh wa Sijistan katika risala yake. Huyu amefariki mwaka 422, mwaka 422. Walhafidh Abu Nasr Alwaili As-Sijzi pia kadhalika ameliachia neno hilo, yule mwenye ugomvi na Ayubu, kwa sababu nilimtaja yeye tu katika siku ya kwanza, kwa sababu ukiwa unapambana na adui kama yani katika mijadala, wewe unajua kwamba huyu atakimbilia wapi. Sababu nilijua Ayubu atakuja bidhatihi na anayoitaka yeye, pamoja na kwamba yeye anapinga ulullahi bilkulliya, jumla wake anakataa kwamba Allah hayuko juu, bali yeye hana makana. Sawa, kwa tutakuja kueleza huko. Sasa nilipokuwa sijasoma hizi kauli, yeye kadhali hazipo, kwa hiyo akawa anajiachia kwa maneno yake, tutathibitisha bidhatihi. Katika kitabu chake Al-Ibana Al-Imam Sijzi amethibitisha hilo. Fa innahu qala, hakika yeye amesema, wa aimmatuna kathauri, na maimamu wetu kama Imamu Thauri, wa Malik, na Imamu Malik, wal Hammadi, na Imamu Hammad ibn Salama, Wa Ibn Uyainata, na Ibn Uyayna, wa Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak, wal Fadl, na al-Fadl, wa Ahmad, na Imam Ahmad, wa Ishaq, na Ishaq, muttafiquna ala anna Allah fawqa al-arshi bidhatihi, wameafikiana juu ya kwamba Allah yuko juu ya arshi kwa dhati yake. Wa anna ilmahu bikulli makan, na kwamba elimu yake iko kila mahali. Nafahamiana? Sasa bwana Ayubu asema walete hao vitabu vyao, thibitishie kwa vitabu vyao. Al-Imam Adh-Dhahabi ashakwambia nasabaha ilaihim bil ma'na, amewanasibishia wao kwa maana. Tunafahamiana? Naongea kuna jibu maswali yake, maana ameuliza maswali matano, anasema maswali ya kiume, maswali ambayo hata Mahmudi tukimsimamisha atayajibu yote yote, atayajibu, hayana maana yoyote. Haba'an manthura, vumbi lenye kutimka. Maswali aliyouliza mtayasikia hapa vituko alivyoviuliza. Wakadha atlaqaha Ibn Abdul Barri kama sayati, na kama hivyo ameliachia neno hilo kwa kulitaja Ibn Abdul Barri kama itakavyokuja. Al-Imam Ibn Abdul Barri amekufa mwaka 463. Wakadha ibaratu Sheikh al-Islam Abi Ismaila Al-Ansari, kama hivyo ni maelezo ya Sheikh al-Islam Abu Ismail Al-Ansari ambaye amefariki mwaka 481. Fa innahu qala, hakaya amesema, wa fi akhbarin shatta, na katika habari tofauti tofauti, anna Allah fi samai sabi'a, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika mbingu ya saba, ala al-arshi, juu ya arshi, binafsihi, kwa dhati yake. Wakadha qala Abu al-Hasan al-Karji al-Shafi'i fi tilka al-qasida, na kama hivyo amesema Abu al-Hasan al-Karji al-Shafi'i katika hiyo kasida. Huyu amefariki mwaka 532. Asema aqaiduhum anna al-ilaha bidhatihi ala arshihi ma ilmihi bilghawaibi, akida yao ahlu sunna salaf, akida yao salafu salih kwamba Allah muabudiwa kwa dhati yake yuko juu ya arshi pamoja na ilmu yake ya kuyajua mambo yaliyojificha, mambo ya siri. Wa ala hadhihi alqasida, na juu ya kasida hii, maktubun bi khatti al-allama, imeandikwa kwa khati ya allama Taqiyuddin ibn Salah. Taqiyuddin ibn Salah akaandikaje? Ambaye amefariki mwaka 643. Hadhihi aqidatu ahli sunnati wa ashabi alhadith, hii ni aqida ya ahli sunna na ashabu alhadith. Huyu pia ametaja bidhatihi, wote tunawataja ametaja bidhatihi. Wakadha atlaqa hadhihi al-lafdha, na kama hivyo amelitaja kwa kuliachia neno hili, tamko hili, Ahmad ibn Thabit At-Tarqi, Ahmad ibn Thabit At-Tarqi Al-Hafidh, ambaye ni Al-Hafidh huyu amefariki mwaka 521. Tunafahamiana? Kisha akaendelea kutaja mpaka afika kusema wallahu ta'ala, maneno ya Imamu Dhahabi mwenyewe sasa, wallahu ta'ala khaliqu kulli shay'in bidhatihi, na Allah hali ya kuwa ametukuka amekiumba kila kitu kwa dhati yake. Mudabbirul khalaiq bidhatihi bila mu'inin wala muazirin, ni mwenye kukipangilia kila kiumbe kwa maana shani zao zote kwa dhati yake pasi na msaidizi. Almu'in walmuazir bimaana wahid, pasi na msaidizi yeyote, kwa maana yeye anawasapoti hawa aliyowataja al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala. Wa inma arada ibn Abi Zaid wa ghayruhu, na hakika hapana vingine amekusudia, ametaka Ibn Abi Zaid na wengineo akataliwataja at-tafriqata baina kaunihi ta'ala ma'ana, kutofautisha baina ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja nasi, wa baina kaunihi ta'ala fawqa al-arsh, na baina ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Fahuwa kama qal, ni kama alivyosema, wa ma'ana bil ilmi, na yuko pamoja na sisi kwa ilmu yake, wa annahu ala al-arshi, na kwamba yeye Allah yuko juu ya arshi, kama a'lamana haithu yaqul, kama alivyotueleza, alivyotufundisha sisi, alivyotuelimisha sisi pale aliposema ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Watumia aya hizo hizo nilizozitumia mimi. Sasa wewe kwa nini unasema leta mufassiruna waliofasiri hivi? Sasa hawa sio mufassirun, hawa mufassiruni wataja wote, ilikuwa inatakiwa warudi kwa hawa tunawataja. Ndio maana nikakwambia anataja, ndio maana nikamwambia hivi, yeye misingi yake anawataja wale ambao walipata zaigh katika kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao inatakiwa wafuate salafu salih katika kutafsiri maandiko.
Kwa hiyo yule ambaye ameteleza katika hilo, yuraddu qawluhu, itarejeshwa kauli yake, wala yukbal, wala haikubaliwi, mahma kan, vyovyote awavyo, pamoja na ihtiramu yake, itabakisha heshima yake vile vile kama ni mwanachuoni katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, lakini akikosea kauli yake itarejeshwa kwamba huyu hapa ameteleza, sio kauli ya salafu salih. Tunafahamiana? Kisha sema waqad talaffadha bil kalimati almadhkura, na hakika wamelitamka neno hilo la bidhatihi lililotajwa hapo, jama'atun min alulamai, kundi katika maulama, kama qaddamnahu, kama tulivyotanguliza huko juu. Angalia al-Ulu, kitabu chake al-Ulu, safha ya 235, ametaja al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Hata katika misingi anayoitumia huyu bwana, anatumia msingi mmoja, asema sisi tunarudi kwa watu wa tauhidi. Sababu anasema nimjibu nukta kwa nukta kama anavyosema yeye, kama mimi alivyonichambua nukta kwa nukta. Sasa wewe chambulie nukta kwa nukta mihadhara mingapi? Wiki mbili, alafu azungumza porojo. Maka hizo wiki mbili porojo tu, porojo tu. Yaani akifika dakika 50 hata yule ambaye angesikiza point, kama mimi ningekuwa simjibu wallahi nisingemsikiliza, kwa sababu ana kinyaa katika mazungumzo yake. Yaani anaweza kuzungumza dakika 50 awachamba watu tu na broiler sina nini, na hayo maneno yako yanatakiwa uyachunge. Kuwaita watu mabroiler, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu wenyeji wako Ayubu, mbona haupishani sana na kwetu? Mimi nimekuja hapa 2010. Ayubu alikuwa kama mimi tu, kijana tu mdogo, sio? Toka 2010 mimi niko hapa mpaka nina uwenyeji. Alafu kasema maneno yake kwamba wewe salafi gani dalali? Haya ni maneno ya ujinga na upuuzi. Ndio maana nilipomgusa nikamwambia pia yeye mwenyewe dalali. Yaani huyo Ayubu mwenyewe ni dalali pia. Lakini yeye ana shughuli nyingi. Kwa sababu alipofika maneno haya akasema, juzi pia kayakariri. Akasema la, atasema nenda kaague. Akasema nenda kashika udalali, achana kazi hii. Kisha akasema, akacheka, alafu akasema na yeye atasema nenda kaague. Kweli wewe waagua? Si agua yule. Kwa nani asiyejua? Kwa sababu alipokuja huko anasema mimi na sasa, nikamwambia huyu mimi nisema hivi kwa sababu yeye haelewi, la yafqahu qawlan, haelewi maneno. Nilimwambia hivi, huyu kazi yake ni hiyo ya kuagua, ya uganga wa kienyeji, kuwaroga watu, sio? Maana uganga wa kienyeji ni kuwaroga watu. Sasa hii kazi kaivamia ya da'wa. Nikasema ni kama vile mwanamke kuingia vitani. Mwanamke akiingia vitani atapigwa, muda kwa amebeba silaha atapigwa kama mwanamme, kwa sababu ameingia vitani. Sasa yeye alalamika kweli, alipofika kipengele hicho alalamika kweli kweli, usinifananishe na wanawake bana, tafuta mfano mwingine. Mbona mimi waniita broiler, alafu waniita mwehu, sina akili, akili zangu ovyo ovyo. Hayo yote uyaone wao wanawake tu. Bali mimi sio mimi tu, Al-Imam Ad-Darimi mtapoona huko amemfananisha Ayubu kama mwanamke. Amesema hizi ni hujjatun nisai, ni hoja za wanawake za kusema neno.